Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. أيها المسلمون الحاضرون والمشاهدون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu ambao mumehudhuria katika darsa hii adhima, na wale wote ambao watatusikia kwa kupitia vipaza sauti na vifaa mbalimbali vya kurekodia popote pale walipo. Awali ya yote tunahusiana katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika madrasatu siyam, madrasa ya kutufunza funga, na ndani ya madrasa hii ambayo ni madrasatu siyam, malengo yake makuu ni mimi na wewe kulelewa malezi ya kiiman, malezi ya kutafuta uchamungu, mpaka tuhakikishe tunakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa huwa alaina radhin, hali ya kuwa muumba tabaraka wa ta'ala ameturidhia sisi. Tuna madhaifu mengi, tuna mapungufu mengi, tuna mengi tunayotaka kumlilia Mola wetu tabaraka wa ta'ala katika haja mbalimbali ambazo zinatusibu duniani, lakini pia tunahitajia kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mijidhambi tulionayo mikubwa na madogo vile vile, ya kupwa na ya kujaa. Basi pahala hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha kwa makusudio yake, atufunze ni namna gani pale mja anapokuwa na haja yake na hitajio lake amkimbilie Mola wake. Na ndio maana Mtume akatuwekea mafundisho na guarantee ya kwamba dua ya mfungaji hairudishwi. Wakati umefunga, kabla ya kufungua muadhini, kipande chote hichi kati na kati ya funga yako hakikisha iwe ndani yake kumejaa vipengele mbalimbali vya maombi, asubuhi, mchana, jioni. Tenga muda wako kwa ajili ya kupeleka maombi kwa Mola wako, iwe maombi hayo ni maombi ya kidunia au iwe ni maombi ya akhera, lakini hakikisha maombi ya akhera yanachukua sehemu kubwa kuliko maombi ya dunia. Mola Muumba tabaraka wa taala ametuahidi kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kile tutakachomuomba ikiwa tumetimiza masharti ya kuomba, wallahi atatujibu. Angalia wewe aya inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Aya hii Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, ahuwa qaribun fanunajihi am huwa ba'idun fanunadihi. Je, Mola wetu sisi yuko mbali tumpigie makelele tukiwa na haja zetu, au Mola wetu yupo karibu na sisi na anatusikia tukinong'ona naye tu hata bila kunyanyua sauti? Tuna shida zetu, tunataka kumuomba Mola wetu sisi, tumuombe vipi? Mwenyezi Mungu akasema, wape jawabu, fa inni qaribun, mimi Mola wao nipo karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, na ukaribu wangu sio ukaribu tu wa kwamba nipo nipo tu kama kivuli, hakuna faida yoyote. La, nipo na najibu maombi ya muombaji pale anaponiomba mimi. Nipo tayari kumsikiza anasemaje ili nimjibu anachokitaka. Hajatan dunyawiyatan am ukhrawiyya, Iwe ni haja yake ya kidunia au ni haja ya akhera, Mwenyezi Mungu yuko tayari anakusubiri wewe. Sasa aya hii imekuja katika mtiririko wa ayatu siyam. Nyuma yake kuna aya mbili zilizokuja kufaradhisha au kuonyesha ufaradhi wa ibada ya funga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ikaja ayyaman ma'dudat, kisha ikaja shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kisha ndiyo ikaja wa idha sa'alaka ibadi anni. Wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, ukizingatia hii aya ambayo Allah ametoa ahadi ya kujibu maombi ya muombaji, pahala ilipowekwa aya hii itakupa matumaini sana wewe mfungaji wakati umo ndani ya kipindi cha funga. Aya imekuja baada ya mtiririko wa aya za funga kuonyesha mambo haya ya kuomba maombi na kuitikiwa maombi yana mafungamano makubwa na ibada yako ya funga. Umeletwa hapa makusudi, Allah anakulea vipi wewe utakuwa karibu na Allah. Ukifikwa na shida kubwa au ndogo, ipeleke kwake. Yuko tayari anakusubiri umuombe. Yeye ndiye ambaye asipoombwa hukasirika. Anataka mja wake akijikwaa apeleke maombi kwake. Alimradi akiumwa na kichwa apeleke maombi kwake. Akiwa na shida, hana pesa, matumizi yamekuwa amepungua nyumbani, peleka maombi kwake. Lolote linalomfika mja wake apeleke maombi kwake. Asipoombwa ndo hukasirika. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Sikiza vizuri haya maneno, niombeni nikujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kutokana na kuniomba mimi, hawaniombi. Siku nzima inapita mtu hajapeleka maombi yake kwa Mola wake tabaraka wa taala. Siku nzima inapita hajapiga goti na kuweka shingo upande na kumwaga machozi kwa ajili ya Mola wake. Hata isifikie katika level ya kumwaga machozi, kupiga goti lako chini na kuweka shingo yako upande, kunyanyua mikono, kumlilia Mola wako kwa haja zako, hicho ni kitendo cha thamani sana mbele ya Mola wako tabaraka wa taala, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa mtumwa kumnyenyekea bwana wake. Na sisi sote ni ibadullah, sote ni watumwa wa Allah. Lazima tuonyeshe unyenyekevu wa hali ya juu katika maombi. Allah anasema wasioniomba mimi wakafanya kiburi. Maana ni kiburi kwamba wewe umejitosheleza, huna unachokihitaji kwa Mungu Muumba tabaraka wa taala. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, Allah anasema wataingia katika moto wa jahannam kwa udhalilifu sana na kwa unyonge sana. Nani hao? Wasiopeleka maombi kwa Allah. Allah ndiye ambaye asipoombwa hukasirika. Hivyo akatutafutia mazingira ambayo tutakuwa ni wenye kuomba sana, tena maombi ya unyenyekevu wa hali ya juu, ili kila wakati afurahi kupitia maombi yetu tunayomuomba. Ndiyo kama hiki chuma cha Ramadhani kilichopo hivi sasa, makusudi kimewekwa, usifungue mwadhini wewe isipokuwa umepeleka maombi kwa Mola wako tabaraka wa taala kwa wingi, na hakikisha maombi yako ya kuitafuta akhera yanakuwa ni mengi kuliko maombi ya dunia. Dunia ni kitu kitakachoondoka mara moja, lakini akhera ndiko kunakobakia milele. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuingiza katika madrasatu siyam, chuo hichi maalum, chuo cha funga. Ndani yake ni kufunzwa vipi tutakuwa karibu na Allah kwa kila haja zetu kubwa na ndogo, vipi tutafika kuupata ucha Mungu. Hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala itajaa katika vifua vyetu kwenye kila dhambi, kama ambavyo mfungaji ataogopa, hapa nsiseme uongo, funga yangu itaharibika. Hapa nsitizame hiki cha haramu, funga yangu itaharibika. Wakati mwingine mwanadamu anakuwa na kitu kidogo, lakini kwa sababu ya funga na mwezi wa Ramadhani hukitoa kwa moyo mkunjufu, kumpa, kumsaidia ndugu yake mwenye haja. Basi mazingira haya ndiyo mazingira yanayokusudiwa katika maisha yote ya Muislamu.
Mazingira unapokuwa na haja, peleka maombi kwa Allah kila wakati. Mazingira ya ukarimu, mazingira ya kuogopa madhambi makubwa na madogo, kwa sababu ukiwa ndani ya funga utaona yataniharibia funga yangu. Ndiyo umeingizwa katika chuo hichi chenye masiku machache, ayama maadudat, ili ukitoka hapa utoke na certificate ambayo inaonyesha wewe umepasi. Usije ukatoka na certificate ambayo inaonyesha wewe umefeli, hujafika hata 50% wewe umeanguka chini kuja chini hivi. Ukitoka na certificate hiyo umetoka hali ya kuwa umefeli kupata matunda ya mwezi huu wa Ramadhani. Sasa katika jambo moja baya sana ambalo linatuharibia sisi tusifike katika malengo, na jambo hili tuwe na yakini ya kwamba watu wa ulimwengu, maadui wa Uislamu, maadui zetu sisi, wanapambana kila kukicha kuhakikisha wanafanikiwa kuijaza dunia katika vifua vyetu na kuitoa akhira katika vifua vyetu. Na wakifanikiwa kwenye hilo la kuitoa akhira katika vifua vyetu, ikawa kila kati akili yetu inawaza, vipi nitapata radhi za Allah, vipi siku nikifufuliwa Allah atanitizama kwa jicho la rahma, vipi mimi nitakuwemo katika watu watakaopata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla jalalu, siku ambayo jua litateremshwa maili moja. Leo hii jua liko amial, amial, mamaili mengi huko liliko. Tizama linavyotuadhibu hapa. Siku literemshwe jua maili moja moja, yawatoke watu majasho kwa kiwango cha madhambi yao. Na ardhi siyo ardhi hii tunayoijua tena, ardhi ishabadilishwa kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat, siku itakapobadilishwa ardhi isiwe ardhi hii tunayoijua, iwe kama ni ardhi ya shaba, chini kama kuna chuma kimoto kikishika jua kinashika kweli kweli. Wasamawat, na mbingu nazo zitabadilishwa, sio hizi tunazoziona nzuri ukizitizama zinapendeza, zitakuwa mbingu zilizopasuka pasuka, mazingira ya kutisha sana. Wabarazu lillahi alwahid alqahar, hapo ndio viumbe wote watapelekwa mbele ya Mola wao wakiwa ni wanyonge, wanapelekwa kwenye mahakama. Lazima kila mmoja apite hapo. Maisha haya ya dunia maana yake tumewekwa katika mazingira, tunapimwa, tunatizamwa, nani atafaulu, nani atafeli. Wale ambao wataharibu hapa, kuna mahakama huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahakama ya uadilifu, mahakama isiyojua kudhulumu, mahakama yenye kumpa haki kila mwenye haki yake. Basi wakifanikiwa wasiokuwa sisi kuyatoa mazingira hayo katika akili zetu, kuitoa akhera katika akili ya Muislamu, katika moyo wa Muislamu, wakaijaza dunia katika moyo na katika akili, wakifanikiwa kufanya hivyo, na ndivyo wanavyokwenda. Yamkuruna lailan wa naharan, wanafanya vitimbi usiku na mchana. Wakitoka kwenye balaa hili wamekuja katika balaa hili, kisha wanatuambia kuwa ndio utandawazi, ulimwengu unaendelea. Makusudio yao ni kutuweka mbali na dhikr ya Allah, kutuweka mbali na ibada, watuletee michezo ya kipumbavu pumbavu ya kipuuzi puuzi ijae katika akili zetu na mioyo yetu. Ibada tuone uvivu kuzifanya, lakini michezo tuko tayari kutoa saa 1:30 kuangalia mpira mwanzo mpaka mwisho. Hapo Muislamu awe hachoki, lakini tarawehe ina saa 1:30 vile vile kama ambavyo mechi ya mpira na saa 1:30, lakini tarawehe itakuwa ni ngumu. Wakati huu mpira mtu anaangalia matimu yenyewe wala si ya Kenya wala si ya Tanzania, matimu ya huko hawakujui wewe wala huwajui. Unaangalia, unagombana na mtu, ukifungwa. Angalia walivyofanikiwa hawa makhabithi. Inafungwa Arsenal au Manchester, unakosa raha, unakosa usingizi wewe. Anaumwa mtu mkali, mke, watoto, anagombwa. Nini tatizo? Arsenal imefungwa. Angalia walivyoitoa akhira katika maisha yako na moyo wako, wakaiingiza dunia. Sasa imekuwa huna raha kwa sababu ya dunia, lakini sio kwa sababu ya akhira. Wakifanikiwa hivyo kuitoa akhira katika mioyo yetu, Wakaitia dunia, maana yake wametumaliza moja kwa moja. Na Ramadhani kama hii itaingia na vipindi vingine mbalimbali vya ibada vitakuja, sisi hatutoondoka na faida yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuelezea hali hii, ubaya wa hali hii, dunia ikitoka, akhira ikitoka katika vifua, ikajaa dunia, mtu akawa bidii zake zote, mbio zake zote ni kuhakikisha dunia yake inanyooka na akhira hana mpango nayo hata kidogo. Ikifikia hivyo ni hatari kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yahrumu ibnu adama wa yabqa ma'ahu ithnatani, mwanadamu desturi alivyo anakwenda kuzeeka, umri unasogea, umri unakwisha, anazeeka, lakini wayabqa ma'ahu ithnatani, na katika riwaya wayashibu fihi ithnatani, kuna mambo mawili bado yanabakia katika ujana, hayo hayazeeki, hayo hayakomai, hayo yako vile vile ya moto, hata mtu umri unakwenda vipi. Jambo la kwanza ni alhirsu ala dunya walhirsu ala almal, ni kuwa na pupa sana katika maisha ya kidunia. Vipi dunia yetu inaimarika, vipi kisiharibike? Na wakati mwingine mwanadamu alivyokuwa na pupa la dunia huwa anabidiika yeye kwa ajili ya kumkusanyia mjukuu, kwamba wajukuu wangu hawa wasije wakapata tabu. Mjukuu amekuja duniani na riziki yake na mipango yote Allah amekwisha kumpangia, wewe wamhangaikia yeye. Umri wako unamalizika kwa sababu ya wajukuu. Wakati mwingine inakuwa ni hivyo, lakini wakati mwingine na mara nyingi inakuwa ni mtu yeye kama yeye, umri ushakwenda, unamuona kabisa kwamba huyu kashamalizika, lakini bado ana hirsi ya dunia, ana pupa ya mali. Si tatizo mtu kuwa na hirsi ya dunia. Kila binadamu anapenda maisha, hakuna anopenda kufa, hakuna. Lakini iwe kupenda kwetu kuishi ni kwa kuimarisha ulimwengu kwa matendo mema. Isifikie pahala tukasema, na wimbo huu unakadiriwa sana, dunia imeharibika. Dunia imeharibika vipi? Na dunia hii ndo ile ile, jua hili linalochomoza ndo lile lile, usiku ndo ule ule, mchana ndo ule ule. Dunia imeharibika vipi? Dunia imeharibika kwa kuharibika wakaazi wanaokaa hivi sasa katika dunia. Waliokuwepo zamani wakikaa ni wakaazi bora, wakaiimarisha dunia kwa uadilifu na uchamungu na wema, ndio dunia ilikuwa nzuri. Lakini tunaokaa hivi sasa tumeharibika, tumebadilika, hatuko kama walivyokuwa wale. Sasa wimbo imekuwa dunia imeharibika, dunia sijui kadha, dunia kadha. Ni sisi ndio tunaoharibu kwa sababu ya zile pupa zetu za hii dunia. Kila mmoja anataka yeye, na kwenye kila mmoja kutaka yeye, hapo ndio pahala penye hatari, hapo ndio penye kumwagana damu, kwa sababu nataka nipate mimi, nitakuwa tayari mimi kumdhulumu mtu, kumuua mtu, kusema uongo, kufanya nini, ili mradi nihakikishe nimepata. Tatizo. Mmoja katika watunga mashairi ameandika mashairi mazuri sana kuzungumzia gonjwa hili. Dunia ikikita katika moyo, akhera ikatoka katika moyo, ni gonjwa moja baya sana, baya sana. Anasema mwenye mashairi huyu, mashairi yaliyostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Sikize vizuri, anakuuliza wewe na ananiuliza mimi, ila ma tugharru bil amali tawili walaysa ila aliqamati min sabil, mpaka lini wewe utadanganywa na matumaini marefu, kwamba wewe unajidanganya mpaka leo, kesho yako ipo. Mpaka kesho unajidanganya, mwakani ipo. Hiyo ikapelekea baadhi ya watu kuiona Ramadhani hii hata kama itapita sijajitahidi, ya mwakani ipo. Ni kweli Ramadhani ya mwakani ipo, ila wewe je, upo? Hili ndio tatizo. Ramadhani kurudi si kitu, itarudi. Je, wewe wakati Ramadhani inarudi itakukuta wewe?
Sasa mpaka lini mimi na wewe tutaendelea kudanganywa na kesho ipo? Matumaini marefu ya maisha, tutafanya, tutapanga, tutajenga. Walaisa ila aliqamati min sabil, na hali ya kuwa sisi sote tuna uhakika kwamba hakuna njia ya mtu kubakia hapa duniani milele, wala hakuna aliyemiliki makubaliano na ahadi na Mwenyezi Mungu, mimi niweke mpaka siku fulani, Ramadhani ya mwakani nipo, Ramadhani ya mwakani nipo. Hakuna hiyo ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi anasema ikiwa wewe ushayakinisha katika moyo wako, laisa ila aliqamati min sabil, hakuna sababu, hakuna njia ya wewe kubakia hapa duniani, hakuna, lazima utoke. Na ubaya wa mambo kule kutoka kwako hujui utatoka lini wala saa ngapi. Ikiwa ni hivyo, ndugu yangu Muislamu, fada anka at-ta'allula bil amani fama ba'da al-mashibi siwa ar-rahil, basi hebu achilia mbali kujipa moyo na matumaini haya kwamba nipo nitafanya nitahivi, achilia mbali tabia hiyo. Fama ba'da al-mashibi siwa ar-rahil, hakuna chengine baada ya kuzeeka isipokuwa ni kuondoka duniani tu. Wewe umeanza ukiwa mdogo, unatambaa kabisa, umekuja umesimama, unakwenda, zikaanza kuota ndevu, ndevu zikitizamwa hivi sasa zote ni nyeusi, ni alama ya ujana hiyo. Baada ya muda mchache inaanza kuchomoza moja, inapiga weupe, mbili, tatu, nne, tano, mara zote nyeupe. Bado tu wewe una mipango ya bado tu hujaona umetoka wapi mpaka hapo umefika wapi. Kule ulikotoka hujaona umetoka wapi mpaka hapo umefika wapi. Watakao kuwa motoni, wahum yastarikhuna fiha, wamo ndani ya moto wa Jahannam, wanaadhibiwa wakipiga makelele. Watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, yeye Mola tutoe sisi turudishe duniani twende tukatende matendo mema ambayo hatukuwa tukiyafanya. Angalia jawabu Mwenyezi Mungu atakalowajibu. Atawaambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivi nyinyi hatukukupeni umri, umri ambao angelikumbuka yule aliyetaka kukumbuka. Toka hujabaligh mpaka umebaligh, miaka 20, 25, 30, bado tu hukuwa wewe kukumbuka, bado hukuwa wewe na nafasi ya kujiandaa. Mpaka leo iwe wewe unaomba urudishwe duniani muda mchache uende ukatende mema. Awalam nuammirkum, ndugu yangu, tasawwar haya mazingira kabla haijafika wakati mmoja akaulizwa miongoni mwetu, waliyadhu billah, na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuhifadhi tusiwe katika watu hao. Sikiza hili swali, wewe sijakupa umri wewe, umri ambao kama ulitaka kuongoka, kama ulitaka kunyooka, wallahi ungelinyooka. Na isitoshe, wajaakumun nadhir, alikujieni nyinyi muonyaji. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema muonyaji ni ashaib, ni huu mvi ambao utamtoka mtu. Huu mvi huu ni muonyaji anayekuonya wewe, baba, ondoka, muda wako ushafika, umetoka mbali mpaka hapa ilipofika, wapishe wengine. Na kuna wengine hata hatutofika katika huo umri wa kuwapata hao waonyaji wakatuonya, wabichi tutaondoka, hata mvi moja pengine tusiione. Lakini wale ambao wakafika wakati mvi zikatoka, huyo ni muonyaji anakuonya kwamba e bwana we, wallahi shafikani, wewe si wa duniani tena. Hivyo unavyoendelea kuishi, hiyo ni bonus hiyo. Mwenyezi Mungu anakwambia tubia. Kesho ukiamka uko mzima, tubia, maanake wewe si wa duniani tena. Yoyote katika viumbe yuwatakiwa kujenga hivyo kwamba mimi si wa duniani tena, ila wewe ambaye ushatoka mvi ndiyo zaidi, ndiyo zaidi. Sasa ma ba'da al-mashib siwa ar-rahil, umetoka huko mbali, ukishakufika katika age tena ushatoka toka mvi, usifikirie kwamba unakwenda kuna nyingine huko mbele. Hakuna nyingine huko mbele baada ya hapa kwenye utu uzima, isipokuwa ni kuondoka tu. Ukiwa mtoto mchanga sawa, kuna sehemu utakuja Utakuja kwenye ujana, lakini ukishakufika kwenye utu uzima usijiwekee matumaini, hakuna pengine pa kwenda zaidi ya kuondoka. Anasema atamanu an taduma ala layali, hivi wewe unajiaminisha na unajipa matumaini kwamba utadumu kuendelea kuishi hapa kila siku zinavyosogea? Wa kam afnaina qablaka min khalil, na hizi siku hizi zimekwisha kuwamaliza wangapi kabla yako wewe ambao walikuwa ni vipenzi vyetu. Hizi siku kila zinavyokwenda zinammaliza mmoja baada ya mmoja, kila zinavyokwenda zinammaliza mmoja baada ya mmoja. Wewe hujashuhudia? Wallahi jana tumeswalia janaza Masjidi Musa pale jana. Mwenyezi Mungu kamuonyesha kidogo Ramadhan, kisha kamuondosha. Na inawezekana hiyo ikamdiriki yoyote katika sisi. Tushaonja Ramadhani zetu tano, ushapatiliza kama umepatiliza, na kama hujapatiliza basi imekwisha. Hakuna kusema naisubiri Lailatul Qadri mimi, hakuna kusema nasubiri kumi la mwisho mimi. Kumi la mwisho halipo katika mikono yako, likikukuta lifanyie kazi vile inavyotakiwa, lakini madhal bado halijakukuta, wallahi wakati wowote mtu anaweza kuondoka. Kama afnaina qablaka min khalil, hizi siku hizi zimekwisha kuwamaliza wangapi kabla yako wewe, ambao walikuwa ni vipenzi vyetu, tunawapenda, tunataraji kwamba wataishi duniani, watatunufaisha. Wengine ni baba zetu, wengine ni mabosi zetu, wengine ni maraisi wetu, wengine wengine wengine. Ikawaondosha dunia. Wama zalat banatu dahri tufni bana al-ayamu jilan ba'da jili, na hayajawacha matukio ya kidunia kumaliza watu. Kila siku kuna matukio mapya, mara huyu kaangukiwa na nyumba, mara huyu kagongwa na gari njiani, mara huyu kapatwa na hichi, mara heart attack, mara matukio ya dunia yanatokea kila kukicha. Mara huko ulimwenguni kumetokea mtetemeko wa ardhi. Anasema wamazalat banatu dahri tufni, matukio ya dunia mbalimbali yanayotokea kila siku yanawamaliza watu, na wewe hujui ajali yako iko wapi. Yawezekana maji unayokunywa, maji tu yakakosea njia, yakapita pahala pa pumzi, yakakupalia, ikawa ni tukio lako wewe la kuondoka duniani. Maji salama usalimini, hukuporomokewa na ukuta wewe, hukugongwa na gari wewe, hukupatwa na balaa lolote la watu kuwashtua kwamba imetokea. La, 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 mzima ndo umekwenda supermarket, sijui Naivas, ukaingia pale ukatafuta hasa kile kinywaji ambacho hichi nakitamani, haya ukakinunua. Au futari imepikwa nyumbani, kile chakula unachokipenda hasa unachokitamani, haya hicho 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 linaweza likawa ni tukio la sisi wengine wakahadithia kwamba wewe umeondoka duniani kwa ile mbatata, kachori, badia, katlesi, punje za wali ulizokuwa unakula, ule wali ule uliokuwa unakula ule, sisi tukahadithiana au watu wakahadithiana kwamba fulani kaondoka duniani kwa tukio hili. Wama zalat banatu dahri tufni, matukio yanawamaliza watu. Bana al-ayamu jilan ba'da jilin, hizi siku hizi desturi yake zinajenga kizazi baada ya kizazi. Kuwa na uhakika miaka 70 inayokuja mbele, sisi tuliopo hapa, sisi sote hapa, labda kama kuna mtoto mwenye miaka 2 3, sawa, huyo wakati huo ndo atakuwa na miaka 72 73. Lakini sisi hapa, sisi sote hapa, hamna hata mmoja. Sote tuliopo duniani watu wazima, tushabale na umri wa kwenda, kama atakuwepo mmoja wawili wa kuhesabika, tena hao vyombo vya habari viende vikawachukue, du, kabakia huyu. Ukiplasi hapa miaka 70 mbele, sote hapa hatupo. Wala hiyo sikutii, kumbe nitakufa. Utakufa. Yani kizazi hichi chote unachokiona sasa hivi, William Ruto sijui nani, kelele chote kinaondoshwa, hichi kinakuja chingine. Hiyo hakuna hivi wala hivi, no comments. Miaka 100 wanatoka hao wanaingia hawa. Miaka 100 watu nyuma waliopita hawapo wote, sasa hivi tupo sisi. Na sisi tunasogezwa, tunatoka, wanaingia wengine. Hivyo hivyo, wanatoka, wanaingia wengine. Bana al-ayamu jilan ba'da jili. Hizi siku ndio desturi yake, zinajenga kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Sasa hiyo sio ishu. Ishu ni wewe wakati upo umepewa chance ya kuwepo hapa duniani, chance ya kijipande kidogo cha maisha kinachoanzia hapa kwenye kucha kikamalizikia hapa kwenye mstari wa kwanza wa kidole, kidogo tu. Kijipande hichi ndo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutengenezea maisha ya milele ambayo hayaishi. Je, tutakuwa tayari sisi kipande hichi kidogo, ladha ya kuonjeshwa, eti ndo ikae katika mioyo yetu, mbio zetu, juhudi zetu, mali zetu, heshima zetu, kila kitu chetu ndio kinazunguka hapa sisi kwenye kidude hichi cha dunia. Halafu lile pande la akhera refu ambalo halina mwisho, iwe hatuna habari nalo, iwe hatufikiri chochote. Ndio tunasema wakifanikiwa watu wa dunia kulitoa lile pande la akhera ambalo lina mwanzo, mwanzo wake ni wewe kufa, halina mwisho tena, ikiwa mtu ni wa adhab au ikiwa ni mtu wa neema. Hivi pande lile la akhera lenye maisha ambako huko hasa ndiyo malengo. Hapa duniani tunapita tu kama tulivyopita katika vituo vingine, tumpita katika alamul arwah, ulimwengu wa roho, ambapo watoto ambao hawajazaliwa hivi sasa ndio wapo huko, ni roho tu. Watatoka huko wao watakuja kwenye marhalatu rahim, kwenye kipindi cha kukaa katika tumbo la mama. Sisi tushapita kituo hicho cha pili. Sisi sasa hivi tupo katika marhalatu dunia. Kama tushapita kwenye vituo hivyo, jua na hapa tutapita. Tutaondoka katika marhalatu dunia, tutaingia katika marhalatul barzakh. Maisha ya barzakh ni kile kiambo au kitambo baina ya kufa duniani kabla ya kufufuliwa, inaitwa marhalatul barzakh. Tukitoka katika marhalatul barzakh tunakwenda sasa kwenye mawqiful qiyama. Hapo ndo penye makusudio. Hapa tunapita tu, kitoka hapa naingia hapa, kama mwanafunzi vile ukisoma standard 1, standard 2, standard, utazimaliza hizi standard, mwisho kusoma basi itakwisha. Panapokusudiwa ni pale akhira. Je, ndugu yangu Muislamu, uko tayari wewe kuijaza akhira hiyo, kuijaza dunia hivi? Kiji dunia ni hivi, yani unaonja unaondoka. Hata upewe miaka 100 ya dunia, onja tu. Ukiambiwa wewe ukumbuke ile ladha na starehe ya miaka 5 nyuma, kama kuna jambo lilikufurahisha, hebu kumbuka ile tamu yake ilikuwa vipi, raha yake ilikuwa vipi. Sasa hivi hapa na kitu. Acha habari za mwaka uliopita. Kama ulifanya tendo la ndoa jana usiku tuliamka huu, ukifanya tendo la ndoa wakati wa shahawa kutoka, si unaona raha mpaka unaweza ukabia kelele majirani wakasikia huko. Sawa. Hebu tuhadisie sasa hivi, yani ukiambiwa uelezee ule utamu wake sasa hivi wakati ni jana usiku mvipi? Maanake ukifanya tena usiku unaokuja ile ya jana si chochote si lolote, ni ya sasa hivi. Ndivyo dunia ilivyo, ni hapa hapa tunapopaona. Ukishakupita tu nyuma, khalas khalas, hakuna kitu tena. Kwa maana hiyo usije ukatoa mwanya, ewe ndugu yangu Muislamu, wa kuijaza dunia katika kifua chako, kisha akhera isiyokuwa na mwisho ikawa wewe huna mpango nayo. Umeharibikiwa pahala pakubwa, ndugu yangu Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi kuwemo sisi katika watu hao walioghafilika, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wanajua dhahiri ya maisha ya kidunia, raha, wanakwenda, wanafanya, wanajenga, lakini akhera wameghafilika nayo. Ni watu wenye alama moja mbaya sana. Mmoja katika maulama wenye hikma sana kasema hivi, ajibtu man yahzinu, namshangaa sana yule ambaye anahuzunika ala nuqsani malihi, kwa kule kupungua mali yake. Oh, biashara imeharibika, wamenitia nuksi, wamenitia mkosi, tumekula hasara. Anahuzunika na huenda asilale, huenda akakosa usingizi. Yahzin, anahuzunika. Ajibtu mimman yahzan ala nuqsani malihi, namshangaa sana yule ambaye anahuzunika kwa kupungua mali yake.
Wala yahzanu, wala hahuzuniki, ala fanai umrihi, juu ya kumalizika umri wake. Hajawahi mtu kukaa kupoteza kuumiza kichwa, da, miaka 40 nishakata do. Sasa kama ndo nilikuwa nimeandikiwa niishi miaka 41, manake hapa ndo umebakia mmoja hapa. Do, subhanallah, miaka 40 nimefanya nini? Hauzuniki wala hana plan nayo. Lakini mali nahuzunika nayo. Sasa ndugu yangu, mali waitafuta na wajua njia za kuzitafuta. Niambie, kuna skuli gani, chuo gani, college gani, university gani inamfunza mtu utaalamu wa kuongeza umri? Hamna. Sasa manake jambo ambalo huna guarantee nalo la hulijui, halikuumizi kichwa. Pengine kesho hilo halikuumizi kichwa, lakini njia za pesa zipo. Biashara wewe unayo, una hivi una hivi, ukikosa hapo utapita hapo, ukikosa hivi utapita hivi. Njia za pesa ziko nyingi duniani. Eti hilo lamshughulisha mtu, lamuumiza kichwa, lakini umri unamalizika, yeye la yahzan, la yahzan, hauzuniki. Waajibtu, anasema namshangaa sana, man, yule mtu ambaye ad-dunya muwalliyatun anhu wal akhirah muqbilatun alayhi, dunia inamkimbia, akhera inamfuata. Ndio mimi na wewe, dunia iko hapa inakwenda zake kule nyuma, dunia ndivyo ilivyo, na akhera iko kule inakuja hivi hivi. Kwa mfano, iwe kuna gari inatoka huku inakuja kwako wewe inakufuata, na kuna gari nyingine iko hapo ulipo wewe inakimbia inakukimbia wewe inakwenda huku, kisha wewe ikawa umesimama pale. Kipi katika vitu viwili hivi utakachokipata? Au iwe wewe unaikimbiza ile gari inayokukimbia na kufuata, kipi katika vitu viwili hivi kitakukuta mwanzo wewe? Ha? Gari inatoka kule inakuja kwako, na gari moja imeondoka hapa kwako inakwenda zake hivyo, wewe unaifuata ile. Katika gari hizi mbili, ipi wewe utakutana nayo mwanzo? Tabani ile inayotoka huku inakuja hivi, sio? Ndio akhera. Akhera iko hapa jamaa, inakuja inatufuata sisi. Dunia ndio iko hapa inakwenda zake, tunaiacha nyuma, kisha sisi twaikimbilia dunia, wala hatutoipata. Gari utaifukuza vipi uipate wewe? Weka katika akili yako mfano huo wa kuikimbiza gari hiyo, inakwenda na ile kule inakuja kwa speed inakufuata wewe. Sasa wewe hujajiandaa kwa ile ambayo inakuja, lakini uko bize kuikimbilia hii. Je, itakapokukuta ghafla imekuvaa, itakuwaje? Ndio maneno haya anasema, namshangaa mtu ambaye dunia muwalliyatun anhu, inamkimbia, wal akhira muqbilatun alayhi, akhera ndo inamfuata inamjia yeye. Kisha mtu huyu yashtaghilu bilmudbira, anashughulika na hichi kinachokwenda zake ambayo ni dunia, wa ya'ridhu anil muqbila, na anakipuuza, amekidharau, hakishughulikii hichi kinachokuja. Tena itasikitisha zaidi iwe pahala kama hapa tulipo hivi sasa, hapa kwenye Ramadhani, hapa ndo pahala pa kuishughulikia akhera sasa. Kwa ibada hii tukufu ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada zote zinatekelezwa za nguzo za Uislamu zote. Jamii ya Kiislamu inaingia katika mifumo yote ya ibada. Ndani ya Ramadhani swala zitaswaliwa, hiyo ni nguzo ya pili ya Uislamu. Ndani ya Ramadhani wengi katika watoaji zaka ndo hutoa ndani ya Ramadhani sana, wanatoa ndani ya Ramadhani, na hiyo ni nguzo ya tatu ya Uislamu. Ndani ya Ramadhani panafanywa ibada ya funga ambayo ndio pahala pake hasa, hiyo ni nguzo ya nne ya Uislamu. Na ndani ya Ramadhani umma mkubwa unaporomoka kwenye kufanya ibada ya umra ambayo ni sunna ya ibada ya hija. Umra, watu wanakwenda Maka pale, wanakwenda kufanya ibada. Angalia hizi nguzo zote za Uislamu Allah amezikusanya hapa, huzipati pahala pengine hizi, taabu nadra. Manake ukitoka nje ya Ramadhani hamna mwezi mwingine wote ambao wewe unaweza ukafunga Ramadhani. Kwa hivyo hata kama huko kutakuwa kuna zaka, kutakuwa kuna swala, kutakuwa kuna haji, kutakuwa kuna umra, lakini funga Ramadhani huipati. Ndani ya mwezi huu pamekusanywa, ni mwezi ambao una baraka kubwa, una baraka ya swala, Una baraka ya funga, una baraka ya zaka, una baraka ya umra. Hizo zote ni baraka ndani ya mwezi huu. Sasa iwe ndani ya mwezi huu ni pahala pa mtu kujikurubisha zaidi na akhira, kuikimbilia zaidi akhira kwa anwa'ul ibadat, aina mbalimbali za ibada, aina mbalimbali za khairat, aina mbalimbali za matendo mazuri. Iwe hapa ndo mtu anafanya uzembe, itasikitisha sana ndugu zangu wa Kiislamu. Mmoja katika wenye hikma, tunamaliza huyu na kauli yake, Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasema, Ibnu Adam, ewe mwanadamu, ewe mwana wa Adam, sikiliza vizuri. Ibnu Adam, ewe mwana wa Adam, ta'il ardha biqadamika, ikanyage leo ardhi kwa miguu yako, tembea utakapo, nenda upendapo, kwa maringo, kwa hivi, kwa unyenyekevu, nenda uendapo wewe. Ta'il ardha biqadamik, ikanyage ardhi leo kwa miguu yako. Fa innaha an qalilin qabruk, lakini fahamu vizuri, baada ya muda mchache ardhi hii hii unayoikanyaga wala hujali. Hakuna mtu anayefikiria sasa kwamba kakanyaga kitu labda cha maana cha thamani, tulikuwa tunatembea. Ni kawaida tu maisha, ndio unakwenda eti unapita, unaenda mbio, unacheza mpira, unaendesha gari, juu ya ardhi inapita. Hakuna mtu hata mmoja katika sisi akawa anatembea naikanyaga ardhi naiumiza. Hakuna, sote tukitembea tutatembea kawaida tu. Lakini usisahau hicho unachokitembea juu yake ukakikanyaga, hakina thamani kwako. Iko siku, iko siku, na huenda ikawa ni kesho, ndiyo kaburi lako, sanduku litakalokuhifadhi wewe. Imma iwe ardhi hiyo hiyo unayoikanyaga sasa hivi ni msaada kwako, iwe ni raudhatun min riyadhil janna, au iwe ni hufratun min hufarin niran, iwe ni shimo katika mashimo ya moto, au bustani katika bustani ya pepo. Ya laita shi'ri ba'da al-mauti maddaru. Mmoja anasema ya laiti ningelikuwa ninajua baada ya kufa ninakwenda kwenye nyumba gani. Kila mmoja pengine katika sisi anaweza katamani hivyo. Natamani ningelikuwa ninajua nikishakufa nikiondoka duniani ninakwenda wapi mie. Ni katika darun naim au darul adhabil alim, ni katika nyumba ya neema au katika nyumba ya adhabu kali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akajibu akasema mshairi, kama unajiuliza hivyo wewe unataka kujua unakwenda kwenye nyumba gani, usipate tabu. La dara ba'da al-mauti illa allati kana qabla al-mauti tabniha, hakuna nyumba baada ya kifo isipokuwa nyumba uliyokuwa unaijenga kabla hujafa. Wewe mwenyewe ukijitizama utajua sasa hivi ukifa unakwenda kwenye nyumba gani. Ni nyumba ya makuti au ni nyumba ya udongo au ni nyumba ya tofali lakini haina taizi ndani, au ni nyumba ya tofali yenye taizi ndani lakini haina maesi, au iwe ni nyumba ya tofali yenye taizi ndani na ndani yake mna maesi lakini huna swimming pool, au iwe ni nyumba ya tofali yenye taizi ndani yenye maesi ndani na swimming pool limo ndani lakini huna zoo ya wanyama, au iwe ni nyumba ya tofali yenye taizi ndani yenye maesi ndani yenye ma swimming pool ndani na ndani yake una zoo kubwa ya wanyama wanatembea wanazunguka wanyama pori. Wewe ndo utajenga nyumba ipi ya starehe unataka kuishi wewe mwenyewe. Sasa ipime juhudi yako. Hapa tupo kwenye Ramadhani sasa hivi, ni pahala ambapo panapimwa juhudi. Hebu pima wewe unajenga nyumba gani hivi sasa. Uko bize na kujijengea nyumba itakayokuwa na ma-AC na mafen na kadha na kadha, au wewe unasema hata kibanda cha makuti nikipata mimi haina tabu. Au kama vijana wanasema hakuna noma, muhimu si kibanda, sipigwi na jua, sipigwi na mvua. Wewe duniani unapita unaondoka, ukilala kwenye kibanda hicho hakuna shida. Akhera hakuna kuondoka tena milele. Jenga mjengo wa maana kabisa. Useme jenga mjengo kwamba mjengo huo hata iwe miaka mingapi ukiishi humo unaishi kwa starehe. Si kweli kwamba wanaoishi kwenye vibanda vya makuti eti kwamba wanaishi na furaha ndo wanapenda, ni kwamba hawana budi, Ndio anaishi mule. Lakini leo hii aambiwe toka humo ingia humo, wallahi anaacha, na pengine aache na vitanda kila kilichomo ndani ya nyumba hiyo, tupilia mbali. Atahiari ende akalale chini, lakini kwenye taizi lile magodoro godoro yake na makavia kavia yake aliyokuwa akilalia kwenye nyumba ya udongo huko, tupilia mbali, hataki uchafu kwenye nyumba mpya, nyumba yenye taizi. Watu wanaishi katika makazi kama hayo bila budi. Sasa la dara ba'da al-mauti illa allati kana qabla al-mauti tabniha, hakuna nyumba baada ya kifo isipokuwa ile nyumba ambayo ulikuwa unaijenga mwenyewe kwa istighfar nyingi, kwa dhikri nyingi za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, swala za faradhi na za sunna, funga za faradhi na za sunna, sadaqat mbalimbali, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuishi kwa wema na majirani, kuto kuangalia ya haram, kuto kusema na kusikiliza ya haram. Haya ndiyo matofali bora ya kujenga nyumba hiyo. Toa dunia, toa dunia katika moyo wako na akili yako, jaza akhira, utafanikiwa. Anasema Abu Darda, Ibnu Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayamun, hakika wewe ni masiku. Wewe frame yako, mwili wako wote physically imejengwa na masiku, hizi siku hizi. Fakullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka, kila ikiondoka siku moja, jua ishapungua sehemu katika mwili wako. Pengine hapo ulipo ushabakisha kidole, unyuzi tu unanyinginia, maanake siku zako zishakwisha. Yaani ikipungua siku ushatoka sikio hilo, ikiondoka siku nyingine sikio la pili limetoka, ikiondoka siku nyingine jicho, kiungo kimoja kimoja kinakwenda kinakwenda. Pengine jamaa hapa tulipo tushabakisha skeleton tupu, na hiyo nayo ipanguke pu pu pu, kwisha habari. Anta ayamun, wewe ni masiku. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk, kila ikiondoka siku moja na wewe unaondoka, umekushaondoka. Ibnu Adam, ewe mwanadamu, innaka lam tazal fi hadmi umrika mundhu yawmin waladatka ummuka, hakika wewe hujawacha kuwa unavunja umri wako tokea siku alipokuzaa mama yako. Sasa wewe kama bado ndugu yangu dunia umeitia katika akili, jijue kwamba wewe mwenyewe ndo umekamata shoka la kuvunja ule umri wako na uhai wako wewe mwenyewe. Hakuna adui, usitafute mchawi. Toka siku ulipozaliwa tu, kama ulikuwa umewekewa uishi miaka 10, wewe mwenyewe, wewe si ndio unaishi hapa? Basi kule kuishi kwako ndio unajipunguzia siku moja hiyo, siku ya pili. Kwa hiyo kama kabri ilikuweko kule kule iko mbali miaka 10, sasa hivi ushakata miaka yako 5, ushakata miaka 6, 7, 8, 9, mpaka unaiona kabri ile pale. Hivi ndivyo alivyo maisha ya mwanadamu. Hatustahiki sisi kuijaza dunia katika vifua vyetu kwa starehe na anasa zilokuwa nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Ni kheri wallahi, Allah akitupa umri mrefu tukaishi duniani kwenye majengo mazuri, nyumba nzuri, vipando vizuri, ni kheri, lakini kwa sharti tuwe tunaimarisha ulimwengu kwa ibada, tuwe tunaimarisha ulimwengu kwa kufanyiana wema na uadilifu. Hiyo ni kheri kubwa. Itakuwa Allah ametupendelea duniani kwa kuishi maisha mazuri tena marefu, na akhera ametupendelea kwa sababu dunia yetu tumeitengeneza vizuri kuandaa akhera yetu. Wallahi ni kheri, na kila mmoja katika sisi anapenda kuishi, lakini haiko hivyo. Ndio tatizo linakuja hapo, hatuko hivyo. Kila tunapovamia dunia ndio akhera tunaiweka kando, na inafika wakati unapokumbushwa jambo la akhera, waona mtu anakubughudhi, waona mtu anakuingilia katika mambo yako, anakuchafulia, anakupangulia. Kwa nini unanifuatilia? Kwa nini unanionea choyo? Kwa nini hivi? Anakukumbusha la akhera. Inafika wakati huo. Sasa kwa sababu hiyo ndiyo kuna haja kubwa sana ya kuwekana katika vikao, hasatan hivi vikao vya mwezi wa Ramadhani, kukumbushana juu ya mambo kama haya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah leo siku ya Jumatatu itakuwa ndio siku yetu ya darsa hizi za mwezi wa Ramadhani hapa, yani darsa yangu mimi, na siku ya kesho insha Allah siku ya Jumanne tutakuwa na darsa Masjid Musa Majengo, baada ya swala ya alasiri. Kwa wale ambao watakuwa na taufiki ya kuwepo katika maeneo hayo, Au jamaa zao, ndugu zao wapo karibu katika maeneo hayo, basi ni vizuri kuhudhuria tukakuza viwango vyetu vya iman mpaka hofu zikajaa katika vifua vyetu vya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye tukamtii Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kulazimishwa kwa hiari yetu wenyewe, ili tukakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ameturidhia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.